Umri wako umefika standard ambayo unatakiwa kuolewa na kumhudumia mume.
Aha. Kuolewa mwisho ni miaka mingapi?
Kuolewa hakuna umri cha kwanza, lakini cha pili sio lazima.
Hapo mbona kabisa.
Unaweza ukawa na maisha yako proper tu.
Shuhudia mazungumzo ya msomi na mtu aliyeelimika. Hapo ndo utajua wasomi ni wapumbavu kuliko unavyojua wewe. Na mtu aliyeelimika ana mtazamo chanya siku zote katika jamii, kwa sababu yeye sio msomi, huwa siku zote huwa asikilizwi. Msikilize Oscar ambaye ndio msomi na upumbavu wake, na mtu aliyeelimika ambaye ni Baba Levo, ambaye siku zote huwa anakuwa na positive perspective about the society. Siku zote mtu aliyeelimika huwa anapenda chanya, vitu chanya katika jamii. Sikiliza mpaka mwisho.
Sana ndugu yangu, niambie.
Ah, poa za toka jana.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Tunapumua. Hilo ndo swala la msingi.
Of course, hilo ndo muhimu.
Na tuko hapa jana na leo. Hatuijui kesho. Kesho yetu itakuwaje?
Kesho anaijua Mungu.
Yes, so we are good.
Of course.
Niambie. Mbona kama leo umejibrand hivi?
Poa. Of course nataka nijibrand.
Kwenye nini?
Unataka niwe mnyonge siku zote Baba Levo.
Adela, unatakiwa wewe, unatakiwa kupumzika.
Napumzike na nini?
Eh?
Nipumzike na nini?
Na heka heka za dunia.
Kwa hiyo natakiwa nifanyeje?
Yaani kuna muda unafika wewe hapa sasa hivi unatakiwa unavaa, unatakiwa ukitembea unavaa yale wanaita nini, mabaibui, mabaibui manini. Yaani wewe hata mambo ya majinzi na nini ushavuka huko.
Sitaki kuvaa. Kwa sababu gani nimevuka? Kwani kuna nguo zina umri mwisho? Labda kutembea uchi.
Yes. Yaani kuna
Jeans, mpaka wazee wanavaa jeans.
wazee gani?
Hazina umri.
Hapana. Yaani ukutane na bibi yako amekula jinzi.
Kuna ubaya gani?
Wewe unaona hiyo inawezekana?
Kuna ubaya gani?
Mimi nakushauri, umri wako umefika standard ambayo unatakiwa kuolewa na kumhudumia mume.
Aha. Kuolewa mwisho ni miaka mingapi?
Ukiona binti ameenda kwenye 40, huyo wewe sasa hivi unaenda kwenye 30 na kitu.
Mimi na 40 tayari. Aha.
Sasa hivi 30 na kitu ni Shilole huyo.
Aha.
Sasa Shilole ana ndoa tatu.
Kwa hiyo Shilole hataki kuvaa jeans.
Na sasa akishafika level ile ya Shilole, sasa hivi umeona anavaa majinzi, anavaa mabaibui, manini ambayo kiuhalisia yanaendana na umri wake.
Aha. Kwa hiyo mimi sitaki kuvaa jeans kwa sababu umri wangu wa kuvaa jeans umepita.
Wewe mwisho ni 28 miaka.
Adela, asikusumbue.
Yaani huyu sijui kalala wapi.
Kuolewa hakuna umri cha kwanza, lakini cha pili sio lazima.
Hapo mbona kabisa.
Unaweza ukawa na maisha yako proper tu, na sio
Sio lazima, ina maana adange dange.
Ah, kwani kutokuolewa ni kudanga?
hakuna ulazima wa mwanamke kuolewa.
Kutokuolewa ni kudanga?
Dada zetu wamepewa stress kubwa sana kwa sababu hata kama ana power, ana elimu, ana pesa, ana kazi, eti hajakamilika
Unasema?
Hajaolewa.
kwa sababu hajaolewa.
Hajaolewa.
Yes, kwa sababu
Hayo ni mawazo mgando na ya kizamani.
ndoa inampa mwanamke heshima, inamfanya
Adela, usiruhusu,
Kwa hiyo mimi hapa sina heshima kwa sababu sina ndoa.
mwanamke yani heshima yako ni bure tu.
Adela, usiruhusu,
We kama nani? Hata mimi siwezi kuruhusu.
Mimi kama nani vipi? Mimi kama nani vipi?
usiruhusu mtu yoyote,
Kama nani unaona sina heshima kwa sababu sijaolewa?
Wewe kwa nini usiolewe? Ina maana watu wanakuangalia, wanapita tu wanaona eh?
Sababu ya wewe kutaka mimi kuolewa ni nini? Wewe mbona hujaoa? Wewe mbona hujaoa? Mke wako mwenyewe hujamuoa na unaishi naye.
Unasema mimi nataka kufanyaje?
usiruhusu watu watake kukushusha kwa sababu ya ndoa.
Ndio Oscar.
Wako watu wengi kwenye ndoa ni machozi matupu kuanzia Januari mpaka Disemba.
Ni kweli.
Ishi maisha yako. The time atapatikana mtu sahihi, nenda ukaolewe.
Yes. Inafanyika.
Asipopatikana, baki kama
Naendelea na maisha yangu.
Wewe unaona unafuata ushauri wa Oscar.
ulivyo, ishi maisha yako.
Nafuata ndio. Kwa nini?
Oscar ameoa, alioa miaka mingapi iliyopita Adela?
Miaka mingi iliyopita.
Alitafuta mtu anaonekana au aliona mzungu ana hela. Yeye aliona nini?
Lakini sikaoa.
Yeye alienda Marekani.
Kaoa hajaoa.
Akaangalia, unajua Marekani kuna wazungu hawana kitu. Wako pale Marekani. Kila anayekuja mzungu anasema, unajua black nini, amejipiga vitu vyake Oscar. Hali ni kama kajipanga. Akapatikana mtu mmoja tajiri.
Kuna ubaya gani?
Unamjua mimacho huyu. Yuko humo mpaka leo.
Kwani kuna nini?
Si huyu Oscar analetea ujinga wake huyu.
Kuna ubaya gani?
Mimi nakwambia yani kuna siku utakuja nishamzabua huyu.
Kwani kuna issue gani?
Mimi na black belt.
Issue
Issue.
Unasema?
Issue.
Na black belt.
Hiyo sasa itakuwa ni eka.
Kasikia black belt.
Angalia kiunoni, sio black.
Ana black?
Belt.
Basi sasa mimi nimemwambia Adela, mwanamke akiolewa inampa heshima zaidi.
Si amevaa mkanda mweusi.
Kwani sina heshima kwa sababu sijaolewa? Are you serious?
Adela, hauna heshima yoyote kama ndogo.
Sina heshima kivipi? Ni kitu gani cha kwangu ambacho umekiona cha ajabu?
Unaonekana
Shida kubwa katika jamii yetu tunayoishi sasa hivi ni mmomonyoko wa maadili, na kiini cha mmomonyoko wa maadili duniani ni kumpa mwanamke uhuru ambao haupo.
Na ili Baba Levo analiona kabisa, kaanza vizuri, wewe muda wako umeisha, ni muda wa kuolewa. It's straight to the point. Angalia alivyo react huyo mwanamke. Shida ni nini? Shida walivyo be programmed huko mashuleni, huko mavyuoni. Mwanamke akishapata high education, kuolewa inakuwaga kama kitu ambacho ni utumwa. Basically inaonekana ni utumwa. Ya ndoa ni utumwa. Wala sikatai, hata mimi mwenyewe najua ndoa unapoteza uhuru wako. Usipopoteza uhuru wako huwezi kuishi katika jamii. You will be, yani maisha yako hivi. Kuna kitu kinaitwa self control, na usipokuwa nacho ndio yanakuja masuala ya afya ya akili, na self control inapatikana katika ndoa, na hichi ndicho binadamu hawakitaki kabisa. Watu hawajui kwamba hili swala la sijui afya ya akili, ugonjwa wa afya ya akili umeanza kwa Marekani hao ambao wana preach uhuru wa wanawake. Hivi kuna watu ambao wanauana pasipo sababu ya msingi kama Wamarekani. It's a decay society. Waamerika hawana kizazi. Kazi ya Wamarekani ni kupita mavio yote duniani kwa sababu wana makaratasi yanaitwa pesa. Wanavuna wale watu wazuri wazuri kwa kigezo, kwa muktadha wa scholarship. Mimi nimepita humo na matangazo kila siku tunakutana nayo. Scholarship ya Amerika maana yake hizi nchi zote tajiri hazina backing society, hazina kizazi endelevu kwa sababu zimeua ndoa. Hao wanaongea tu, Oscar anaongea tu, Oscar anajua nini? Oscar ni programmed. Yaani Oscar ndo wale watu ambao hawana plan B. They cannot think outside the box. Ndio maana inabidi atumwe. Ndio maana anatetea ujinga. Yaani mashiko ya Oscar hayapo kabisa. Baba Levo yuko straight to the point. Jamii yule mwanamke ni umri wa kuolewa. Okay, anyway, tena anapita kama ni 30 na utazaa mtoto umlelee saa ngapi? Na huyo mtoto ukimlelea ukimzaa ni bure. Hao ndio wale watoto mazezeta. Fanya research yako, wanawake wote waliozaa watoto umri very late wanakuwaga ni mazezeta, hawanaga akili kwa sababu wanalelewa kwanza, wanalelewa kiuzembe uzembe, sijui nisemeje. Wazazi hawawezi kuwa strict. Ndoa ndio inayoleta heshima kwa mwanamke, sio fedha. Hatukatai usitafute fedha, lakini you need to balance pesa na real life. Unajua pesa, ile karatasi linaitwa pesa limekuja kuharibu dunia sana, na limekuja kuharibu dunia baada ya kiranja mkuu wa dunia aliyeiongoza hii dunia kwa zaidi ya miaka 90 kuaminisha ulimwengu kwamba maisha ni kuwa na karatasi linaitwa pesa, ndio thamani ya maisha. Siku lilo karatasi linaitwa pesa linashindwa kukupa yale ambayo dunia ilikuaminisha, unajiua tu. Wewe unajiua. Kwa nini mtu aliyekula akashiba na mwenye pesa anajiuaga? Kwa sababu yale aliyoambiwa kwamba pesa itampa hayampi, huwa wanajiua. The peace. Unajua duniani kuna kitu ambacho hakipo alafu wanadamu wanakitafuta. Duniani hakuna kitu kinachoitwa furaha. Usipoteze muda wako kutafuta kitu kinaitwa furaha. There is no happiness in the world. Kitu unaweza kukipata katika dunia ni peace, amani. Amani ni ile hali ambayo hata watu waseme nini usikii. Yaani wanataka kusema kitu gani kuhusu wewe usikii. Sasa siku zote mwanamke ambaye hana mtoto, hana watoto, sio mtoto, hana watoto, alafu hana mume, hichi kitu hana. Na suluhisho lake la mwisho ni kujiua. Wengi sana Western country, alafu Western country hawapendi kuweka mambo yao hayo wazi. Kazi yao ni kusema Afrika umri umeshuka, Afrika magonjwa, Afrika, but because they don't say their problem, now we don't know their problem, we think they are living the best life. Lakini kwa sababu ulimwengu umefunguka, wako uchi wa mnyama, we can see the problem. Tunarudi kwenye uhalisia, chanzo cha matatizo yao kuharibu ndoa, kwa sababu ndoa ndio msingi wa jamii mara yoyote ile duniani. The strong society of any society, the strength of any society is built in the marriage. Na narudi pale pale, ndoa sio kanisani kama huyo Oscar alivyoanza kumwambia eti wewe umeoa. Unavyoishi na mwanamke jamii inavyotaka, that is a marriage bro. Unajua watu, kitu kingine watu hawajui ni kwamba ndoa ipo kabla ya kanisa. Yaani makanisa si ya juzi tu. Adamu alipoanza maisha yake na mke wake kulikuwa na makanisa. Ndoa ipo kabla ya makanisa. Yaani makanisa yamekuja kuinyang'anya jamii ndoa, yakajifanya naijua ndoa kuliko jamii. Yaani this is the problem of today's what we are living. Haya makanisa na misikiti, yani anajua ndoa kuliko jamii. Kumbe ndoa ndio msingi wa jamii yoyote ile. Baba Levo yuko correct ya 100%, lakini shida ya huu ulimwengu, yani Baba Levo anavyopingwa, hata Yesu Isa bin Mariam alipingwa kwa sababu hajasoma. Ataongea na nini mbele ya wasomi? Sasa ndio dhihaka ambayo Baba Levo ameipata hapo kwa hao akina Oscar na huyo mcharuko hapo, kwamba atatuambia nini huyo hajasoma. Kumbe kusoma maana yake ni ku be programmed to perform a certain job. Yaani kusoma ni unatengeneza, yani akili yako inatengenezwa. Yaani ni kusoma ni kama li robot lilivyoelekezwa kufanya kazi. Haina tofauti. Yaani robot na wewe msomi hamnaga tofauti, kwa sababu robot haliwezi kufanya kitu nje ya jinsi lilivyo be programmed, na msomi hivyo hivyo hawezi kuwa na mawazo nje ya yale aliyojazwa uko shuleni au uko chuoni. Hawezi kujiuliza maswali kwamba hivi hichi kitu ni kweli.
Yani even to do a research. Wasomi hawajui kufanya research, unajua. Kwa sababu yani unafanya research lakini ni ushahidi, yani majibu unayo. Kwa sababu at the end of the day majibu ya research yako yatakuja kuisifia Marekani na to help the regime. Sijui nisemeje, mnanielewa. But Baba Levo yuko correct ya 100%. Huyo Adela kama hajaolewa na ana bwana, hao ndo wanatuendesha biashara zetu za pharmacy. Pharmacy na nitakuwa nawakumbusha kila siku. Pharmacy zinaendeshwa na wanawake, na aina ya wanawake wanaoendesha pharmacy ndo kama akina Adela. Huyo kwenye pochi mkosi na mavidonge huyo ya kushusha ma stress na ma distress. Bado hasa akina Adela wasipoolewa wanakuja kuwa kama wabibi. Anayejua Kiingereza asikilize wabibi wanaotafuta vijana wa miaka 19 sijui mpaka 20 ngapi. Sikiliza wabibi hapa.
My name is Marcel Gorbetts, and
Coletta Graham.
we're seeking a younger person from the age of 19 to 26, and you are seeking?
The same, the same.
So when we're looking for someone, we want someone to be there for us. It don't have to be financially because we're a older person.
Yeah. Mm-hmm.
We have our own cars, our own homes. We're just looking for a lover. If you're interested, please reach out to us, make a comment, make a like.
Yes. As soon as possible.
Yes.
Mm-hmm.
Have a wonderful day. I hope to see you guys.
Yes.